Timu ya taifa ambayo inajiandaa na mashindano ya kimataifa ambayo yatakayofanyika Dakar, Senegal kuanzia tarehe 21 mpaka tarehe 25. Kiufundi maandalizi yameenda vizuri. Tuna program, kuna session ambazo zilikuwa zinafanyika hapa katika chuo cha Kurasini hapa cha polisi, na kuna session nyingine zinafanyika Ukonga magereza kule. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kwa wale ambao tuko nao hapa, huyu mchezaji ambaye tuko naye tumemwandaa na naona mwelekeo wake uko vizuri. Alikuwa na injury tu ndogo, lakini ameshaanza kurecover. Tunaamini wakati ukifika kwenye mashindano ataenda kufanya kitu. All in all tunaweza kusema wachezaji wapo kwenye morality kabisa ya kimashindano, wanaonekana wana spirit ya kutaka kushindana. Tunaamini wataenda kutuwakilisha vizuri sana, na pia tunashukuru chuo cha polisi pia kuweza kuturuhusu kuendelea kufanya programu hapa ya timu yetu. Pia baadhi ya wachezaji wa timu ya taifa wanakuja kutrain hapa pia. Kwa hiyo tunashukuru, shukrani kwa mkuu wa jeshi, shukrani kwa mkuu wa chuo pia cha DPA, na tunashukuru serikali pia ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweza kutoa tiketi, kutulipia tiketi za ndege za delegation yote ya judo ambayo inakwenda Senegal. Tunashukuru sana serikali kupitia Baraza la Michezo. Tunashukuru kamati ya Olympic nao pia kwa kutimiza wajibu wao kuhakikisha wanaweza kutoa kulipia accommodation za washiriki wote wanaokwenda kule. Kwa hiyo wachezaji ambao tumechagua kwenda wako watatu, uzito wa kilo 60, uzito wa kilo 66 na kilo 73.
Kwa niaba ya wachezaji wenzangu, kwa mazoezi tuliofanya vizuri, na kocha wetu atufanyia maandalizi mazuri ya mazoezi, na nawaahidi wa Tanzania tutaleta ushindi nyumbani hapa Tanzania.